Na leo tunautangaza mwaka 2022 kwa sababu something has happened in the spiritual realm, in the spiritual realm, kwa sababu imekwisha tokea, imekwisha kuwa katika ulimwengu wa roho. Na utakapovuka ile saa 6 ya usiku, saa 6 na dakika 1, tarehe 31 mwezi wa 12 2021, lile neno lilokamilika katika ulimwengu wa roho utaliona katika mwili. Oh, haleluya! Ndivyo Biblia inavyosema ya kwamba Ibrahimu alisujudu mbele ya malaika wa Mungu. Ndivyo Biblia inavyosema ya kwamba Musa alisujudu wakati Yesu Kristo alipomtokea katika mwali wa moto, akiona kijiti kinawaka lakini hakiteketei. Ndivyo Biblia inavyosema katika Yoshua sura ya 5 mstari wa 14 ya kwamba Yoshua alisujudu mbele ya amiri wa majeshi. Yehova, ninalibariki jina lako. Imeandikwa, jina lako linapita majina yote, kwa mamlaka, kwa uweza, kwa nguvu. Maana hapana jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa isipokuwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu, Mwokozi wa ulimwengu, aliyekuwako, aliyoko na atakayekuja kwa hukumu walio hai na wafu. Neno lako linasema ndani ya Yesu Kristo tunaishi, ndani ya Yesu Kristo tunakwenda na tunao uhai wetu. Ninakushukuru Yehova kwa ajili ya mwanga wa siku ya leo. Tuko tayari kwenye nyumba yako, mahali hapa ni maskani yako. Karibu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tufundishe, sema na watoto wako, tusikizishe sauti yako Yehova, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Umba upya mioyo yetu, finyanga upya mioyo yetu, geuza nia zetu zipate kukuelekea wewe uliye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Asubuhi hii ya leo tunajifunza kuhusu maombi. Tumekuwa na mwendelezo wa masomo yanayohusu ulimwengu wa roho, na tuliona ya kwamba kwa njia ya maombi wewe na mimi tunaweza tukasimama patakatifu pa mbinguni, tukaingia katika ulimwengu wa roho wa nuru. Kwa njia ya maombi tunaweza kufanana na Yesu, yeye ambaye alikuwa Mungu katika roho na akaja duniani akachukua mwili wa mwanadamu. Aliishi maisha ya kuomba. Imeandikwa katika Marko sura ile ya kwanza mstari wa 35 ya kwamba alfajiri aliomba, alikwenda mahala pasipokuwa na watu. Imeandikwa katika Mathayo 14 ya kwamba usiku wa manane, katika zamu ya usiku aliomba. Imeandikwa katika Luka sura ya 6 na mstari wa 12. Imeandikwa katika Mathayo 26. Yeye aliyekuwa Mungu aliyethibitika katika mwili ili kwenda mbele za Baba, kila wakati aliomba, kila wakati alifunga. Ilikuwa ni njia ya kwenda katika ulimwengu wa roho. Na tuliona ya kwamba maombi ni kumwendea Mungu, kuongea naye, kuzungumza naye na kubadilisha kitu katika ulimwengu wa roho. Kitu hicho kitathibitika katika ulimwengu wa mwili. Kwa hivi kama unaomba, lazima jambo libadilike, litokee katika ulimwengu wa mwili, ndipo utasema nimeomba. If nothing happens, if you can't change anything, haujaomba. Kama hakuna kinachobadilika katika maisha yako, bado hujaomba. Oh, haleluya. Amina. Na leo tunautangaza mwaka 2022 kwa sababu something has happened in the spiritual realm, in the spiritual realm, kwa sababu imekwisha tokea, imekwisha kuwa katika ulimwengu wa roho. Na utakapovuka ile saa 6 ya usiku, saa 6 na dakika 1, tarehe 31 mwezi wa 12 2021, lile neno lililokamilika katika ulimwengu wa roho utaliona katika mwili. Oh, haleluya. Wangapi wanajua tunautangaza mwaka leo? Oh, haleluya. Mwaka unatangazwa kwanza katika ulimwengu wa roho. Oh, haleluya. Ingia pamoja nami kwa somo hili fupi siku hii ya leo. Ni mwendelezo wa somo tuliolianza wiki 4 zilizopita. Wangapi wamekuja na vile nilivyosema unaweza kuja navyo? Na tumesema wewe kama hauna basi na maana hata maombezi itakuwa ni shida. Nyosha mkono kama umekuja na kitu. Oh, haleluya. Amina. Alimwambia Yeremia, ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Na Yesu akasema nalikuja kuitimiza Torati. Kwa hivyo lile ambalo lilinenwa katika ulimwengu wa roho ya kwamba litafanyika, hilo ndilo litakalofanyika. Amina. Amina. Uko tayari sasa? Wasomaji wawili wako tayari kusoma. Tulikuwa tunaangalia maombi na jinsi tunavyoweza kuomba. Ulifika namba ngapi? Oh, haleluya. Fahamu ya kwamba unaye mchungaji siku moja anakuwa mwalimu. Wakati mmoja mwalimu, wakati mwingine mchungaji, wakati mwingine injili, wakati mwingine nabii. Kwa hiyo unakuja na kila kitu. Tulifikia namba ngapi? Namba 10. Oh, haleluya. Kwa wale ambao hawakuwepo, tulisema kuna aina mbalimbali za maombi. Kuna maombi ambayo unaweza ukasimama wewe peke yako ukaomba na watu wengine wanakusikiliza. Umepata ndoto, umeota ndoto juu ya familia yako, kuna jambo limetokea. Umemwona ndugu yako katika ajali, umemwona ndugu yako katika shida. Kutokana na yale uliyoyaona, haimaanishi ni yule uliyemuona atapata shida hiyo, atapatwa na ajali ama atapata magonjwa. Kutokana na mazingira ya ndoto, inawezekana ni mtu sio yule, lakini katika familia yeye akawa amewakilisha familia. Kwa hivi siku moja unawaambia kaeni hapa, tunafanya ibada na ninaomba kwa ajili yenu, mtanisikiliza. Maana ni wewe uliyeletewa picha. Kwa hivyo utaomba ukitaja majina ya kila mmoja katika familia. Haleluya. Tuliona ya kwamba yapo maombi ya vita, ya kupiga kelele. Kwa hivyo unapoona watu wanakwenda kushoto na kulia, wanataka kupiga ngumi, wanazipiga katika ulimwengu wa mwili, hakika ujue watu wanapigwa katika ulimwengu wa roho. Na maombi kama hayo, basi wewe hautakiwi kuketi.
Ni maombi ya wote, ni maombi ya vita. Na ndivyo ambavyo nimesema tunataka tuwe hivyo. Ni maombi ambayo hautashangaa ya kwamba inakuwaje yeye anaomba dakika 30 hachoki, dakika 60 hachoki. Tukasema hata hauna maneno mengi ya kutamka, utasema napiga, napiga kwa jina la Yesu, napiga, napiga kwa jina la Yesu, kapiga, napiga kwa jina la Yesu. Lakini hautakaa kimya wala hautakaa chini. Tuliona yapo maombi ambayo ni ya kukemea, yapo maombi ya kuamuru. Oh, haleluya. Tukasema unaweza ukawa unamwombea mtu, katika kumwombea ukabadilisha maombi, ukakemea, na kutokana kinachotokea ukabadilisha, ukaamuru. Oh, haleluya. Tuliona kuna maombi ambayo unatakiwa kuomba sirini, asijue mtu mwingine, maombi ya peke yako. Na maombi hayo ukiamua kuyafanya utayafanya consistently, same time, every day, every month, every year. Kwamba kama ni saa 8 usiku ni maombi ya siri saa 8 usiku. Kama ni saa 9 mchana kila siku itakuwa saa 9 mchana. Kama ni saa 6 usiku kila siku itakuwa saa 6 usiku. Kama ni saa 12 asubuhi kila siku itakuwa saa 12 asubuhi. Na mbingu zitakuona, zitajua saa 12 Christina yuko anaomba mahala pasiri. Saa 8 mchana yupo Josephat anaomba. Oh, haleluya. Amina. Basi tusonge mbele. Tunahitaji kuishi na kufanana na Yesu. Tunahitaji kumgusa Bwana. Maombi ya kusujudia. Hebu sema kusujudu. Wapo watu wanaojua kusujudu mpaka wanaacha na alama kwenye miili yao. Kilicho muhimu ni kwamba unamsujudia Mungu gani? Haleluya. Mmewaona watu ambao wana alama kwa sababu huwa wanasujudu. Mara ngapi kwa siku wewe unasujudu? Ambao wanasujudu mara 3 kwa siku, nyosha mkono. Oh, haleluya. Basi ambao huwa wanasujudu hata mara moja kwa mwezi, nyosha mkono. Okay, mikono miwili kule. Oh, haleluya. Biblia inaposema hamjui kuomba, ni kweli hatujui. Maana sio tu kile unachokitamka na mwili wako na nafsi yako. Je, ni kinywa tu kinachotamka? Kinywa kinaweza kutamka, lakini mwili wako, roho yako haiko mahali hapo. Unaposujudu, sio tu unanyenyekea mbele za Bwana, sio tu unamwambia Yesu wewe bila yeye si kitu, sio tu unamwambia ya kwamba ninashuka chini ili wewe uinuliwe, ni kwamba unatiisha roho yako, nafsi yako na mwili wako, vyote vipate kibali mbele za Bwana. Hesabu 14 mstari wa 2 hata wa 5. Hesabu 14 mstari wa pili hata wa 5. Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa 18 hata ule wa 19. Mathayo sura ya 14 mstari wa 27 hata ule wa 33. Naomba tusome Mambo ya Nyakati wa Pili 20:18. Haleluya. Hebu kumbele mtu mmoja atuonyeshe kusujudu, kitendo cha kusujudu. Haleluya. Ubarikiwe. Hata kama usujudu mara tatu kwa siku, lakini unafahamu lazima paji la uso wako lishike kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye ardhi. Haleluya. Ndivyo Biblia inavyosema ya kwamba Ibrahimu alisujudu mbele ya malaika wa Mungu. Ndivyo Biblia inavyosema ya kwamba Musa alisujudu wakati Yesu Kristo alipomtokea katika mwali wa moto akiona kijiti kinawaka lakini hakiteketei. Ndivyo Biblia inavyosema katika Yoshua sura ya 5 mstari wa 14 ya kwamba Yoshua alisujudu mbele ya amili wa majeshi ya Bwana. Umefika hapo? Nyakati wa Pili 20:18, 19.
Neno la Mungu linasema, wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati wakasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakao mwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Uandike kwanza mstari wa 7, usome habari hiyo mpaka ule wa 22. Kipaza sauti kingine.
Amen.
Kipaza sauti kingine. Haleluya. Waweza kusoma Yoshua 5:14, 15. Bwana Yesu asifiwe. Na utafungua Mathayo 8 mstari wa 5 hata wa 8. Wasomaji wawili, aliyefika Yoshua
Tano ngapi?
5:14, anza mstari huo.
Neno la Mungu linasema Yoshua 5 mstari wa 14. Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu, akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake?
Haleluya.
Amen.
Hebu sema, toka leo nitapomoka
Toka leo nitapomoka mpaka nchi.
mpaka nchi. Nchi ni ardhi, mpaka chini. Haleluya.
Amen.
Kwa Namna ambavyo tumeonyeshwa, alimwona amiri wa majeshi ya Bwana, na Biblia inaposema nili amiri, maana yake ni Yesu Kristo. Ni Yesu, hakuwa malaika wa kawaida. Huwezi kwenda mbele za Bwana mwaka mzima ukakosa maombi haya. Isipite siku moja, na hasa unapokuwa na maombi ya peke yako yale ya sirini. Amina. Wala usione aibu hata kama uko kazini kwenye chumba chako, uko sokoni kwenye biashara yako. Amina. Fanya hivyo. Maombi ya kuinua mikono. Maombi ya kuinua mikono. Mara ngapi hata ukiambiwa tu inua mikono hivi, baada ya sekunde chache unaona mtu anashusha, alafu inakata. Kutoka 17 mstari wa 10. Anza kusoma mstari wa 10 Kutoka 17. Andika Maombolezo 2:17. Andika Luka 24:50. Luka 24:50, andika Zaburi 28:21. Naomba usome Kutoka 17, anza mstari wa 10. Awali nilisema andika Maombolezo 2:17, Luka 24:50, Zaburi 28:21. Biblia inasema kutoka katika kitabu cha Kutoka,
Biblia inasema, basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kilima. Ikawa Musa alipouinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga.
kwa makali ya upanga. Haitoshi ya kwamba utatamka kwa kinywa chako, na tena katika maombi yako utakuwa umekalili maandiko ya Biblia. Imeandikwa, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Zipo ishara ambazo mbele za Bwana zinavuta usikivu. Unajua, katika majeshi ama vita, kama watu wanapigana vita, ikiwa utanyosha mkono upande wa pili wanafahamu ya kwamba, kwa Kiswahili wanasema amesalimu amri, hana nguvu, hana nguvu, hana uweza. Kwa hivi sina sababu ya kupigana naye, badala yake nitakwenda kumchukua. Amina. Unaponyosha mikono mbele za Bwana, nakumbuka wakati huu Israeli walikuwa wanapigana na Amaleki. Pamoja na maombi ya sauti, maombi ya kinywa, Musa alikuwa anamwambia Bwana, sina nguvu, sina nini.
Sina nguvu, sina uweza wa kupigana na watu hawa. Kwa hivyo agiza majeshi yako, sina nguvu. Agiza nguvu zako, siwezi. Kwa hivyo kuna maombi utakuwa unaomba, lakini mbinguni wanasema anadhani anaweza yeye mwenyewe. Kwa hivi unapoambiwa na mtumishi wa Mungu nyosha mikono, endelea kuomba ukiwa unanyosha mikono, nyosha mikono. Bwana amemwambia, Roho amemwambia waambie watu wangu wanyoshe mikono. Wewe ndio kwanza unazunguka unafungua nani chupa la maji, unajifanya una kiu. Biblia inasema Yoshua akawaangamiza Amaleki kwa makali ya upanga. Hawakuwa watu wengi, mtu mmoja, mtu. Maana yake ni kwamba Mungu alituma jeshi ambalo liliwafunga Amaleki. Upanga ilikuwa ni rahisi tu kuwakata, lakini Bwana alisimama mwenyewe akapigana. Amina. Na Biblia inasema wakati Musa hajasema hana nguvu, wanapigwa. Did you read that? Umesoma hivyo, si ndio? Wanapigwa. Lakini alipokuwa akimwambia Bwana, ninaomba msaada wako, Amaleki walipigwa. Oh, haleluya. Amina. Hebu sema, mikono yangu uwe na nguvu. Nakwambia usipokuwa na nguvu, nitatafuta mawe, nitatafuta mawe ya kutegemeze kwa jina la Yesu. Oh, haleluya. Mtafute Huri na Haruni washike hiyo mikono yako. Ukiona umechoka zaidi, mwanzoni izungushe kama hujazoea. Nyosha, lakini unafanya hivi kama unapunga tena, ukipunga ndo zaidi waone haraka. Hautawahi kuchoka hata hapo utakapo ambiwa ushushe mikono yako. Maombi ya kupiga magoti. Luka 22:40 42. Luka 22, Matendo 9:40, Isaya 43:23. Umeandika vitabu hivyo. Haleluya. Nimeona hata baadhi ya watu leo wamepiga magoti. Jana niliwaona wakipiga magoti. Lakini kila ninapowaona watu wakipiga magoti huwa ni kwa sababu wanasema wanaomba rehema. Haleluya. Haipaswi uende mbele za Bwana kwa kupiga magoti wakati wa kuomba tu rehema. No. Kwa hivi hata kama una maombi yako binafsi na mahitaji, piga magoti. Haleluya. Kuna maombi ambayo ndugu yako, muumini mwenzako ataomba, anahitaji, atakwambia ninaomba uninyanyue mbele za Bwana. Okay, hayo ni maombezi, unaomba kwa ajili ya mtu mwingine. Wakati unaomba kwa ajili ya mtu mwingine, piga magoti. Haleluya. Piga magoti wakati unaomba kwa ajili ya mtu mwingine. Wakati unaomba nguvu za Mungu, piga magoti. Kwa nini wanawake Huwa wakisalimiana na watu ambao kwao wanawaheshimu, huwa wanaonyesha ishara ya kupiga magoti. Kwenye harusi ndio kabisa magoti yanapigwa. Hata kama mtu ameishi miaka 30 hajawahi kupiga magoti, unaona anapeleka keki. Baada ya hapo, baada ya mwaka mmoja, hey, huyo mwanaume hayo magoti hata yaona tena. Ule ugali wa nyange, kwa nini haumpelekei mumeo ukiwa umepiga magoti? Kwa Mungu yatupasa tupige magoti kila wakati. Amina. Na wakati mwingine uambie moyo wako upige magoti. Kwa hivi unaweza ukawa kwenye daladala na ukauambia moyo wako piga magoti. Kwa hivi umesimama mwili, lakini moyo wako piga magoti, moyo wangu sujudu. Haleluya. Haya ninayokwambia, anza kufanya hivyo. Yapo mambo mengi hayabadiliki kwa sababu tunashindwa kumwendea Bwana vile anavyotaka. Unajua kwa nini wakuu wa dunia hii wanapewa sifa nyingi, wanaambiwa maneno mazuri, yaani mpaka umfikie rais uanze kuongea naye, maneno utakayotamka ni ya kumwinua. Amina. Na Mungu anataka umuinue kwa maneno yanayosikika kwa masikio ya mwilini na rohoni, na anataka umheshimu na kumwinua mwili wako ukionyesha matendo. Haleluya. Ndio maana wapo watu ambao hata wakiingia kwenye vyumba ama nyumba za ibada wanaingia. Hata wewe siku moja moja kuna mtu akitaka kutoka hapa eti anainama hivi, mbona paa ni refu? Eti mbona tunakuona? Unakuwa unafanya nini? Hamjawahi kuwaona watu hivyo? Kwa nini wewe unafanya hivi? Paa refu. Hata ukifanya hivi bado unaonekana. Ni nini? Je, kuna watu wako mbele zako unawaheshimu ama ni Mungu aliye hai? Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuomba kila wakati. Roho yako, nafsi yako na mwili wako, vyote vitatu. Maana wewe ni roho, unayo nafsi na unao mwili. Kwa hivyo roho yako iombe, akili yako, nafsi yako ambayo ina akili, moyo, ina hisia na utashi, vyote viende mbele za Bwana. Na mwili wako uombe, utakuwa na ishara. Hata hivi ninavyoongea, unaona mkono ninafanya hivi, si ndio? Ni kwamba mikono inatamka kile sauti inachosema. Kwa hivyo roho yako, nafsi yako na mwili wako viende kwa pamoja. Kwa hivyo Bwana anataka kuona kama unasema unanyenyekea, mwili umepiga magoti, moyo wako unamwadhimisha. Wapo watu wengi na kila mara, kila wakati mnaingia kwenye nyumba ya ibada hapa, lakini hivi vitu vitatu haviko pamoja. Umewahi kuona unaongea na mtu ametazama sehemu nyingine, anakujibu anatazama pengine? Ndivyo ambavyo wengi wanafanya mbele za Mungu. Unawezaje kuongea na mtu umeangalia sehemu nyingine?
Kama vile ambavyo unaweza ukamjibu mtu ukaongea na mtu umeangalia mahala pengine. Wengi wakati tunafanya maombi Bwana anatuona hivyo hivyo. Yaani unaongea na yeye lakini humwangalii. Ni kama vile unamwambia maliza kuongea, nina mambo mengine ya kufanya. Si kweli? Kama unatamka maneno unaongea na mtu alafu hamwangalii. Anakusemesha haumwangalii. Moja ujumbe ni kwamba nina mambo mengine ninayafikiria. Oh, haleluya. Katika ulimwengu wa roho kuna picha hizo tunazoziweka kwa miili yetu inavyoonekana. Tulijifunza juzi maombi ya machozi, si ndio? Maombi ya nini? Ya machozi. Yaani mtu anakuja kwenye maombi ya toba, amezini, macho makavu, anaenda kwa mume wake, hata mume tu anaomba nisamehe. Macho makavu ndo kwanza anasema hebu ngoja nimwangalie atanisamehe au vipi? Yaani sauti itasikika, lakini yule ambaye unakwenda mbele zake anasema hapa hamna kitu. Kwa nini tukiomba tunafumba macho? Kwa nini tukiomba tunafumba macho? Haya, nakwenda kwa siku ya leo nakwenda kumalizia hivyo. Kwa nini tukiomba tunafumba macho? Fausta. Maana si mwili tunasema kinywa kinatamka, si ndio? Kwa nini tufumbe macho? Kwa nini?
Tunafumba macho ili kufeel uwepo wa Mungu.
Okay. Anasema tunafumba macho kufeel. She uses English in her responses. Na inaeleweka zaidi, si kweli? Wangapi tumeelewa? Kwa hivyo anasema kuvuta uwepo wa Mungu, kujua ya kwamba Bwana yuko katikati yetu. Mwingine aongeze. Kwa nini tunafumba macho? Timoni. Alafu utapata nafasi ya kuniuliza maswali. Mimi nakuuliza maswali. Hiyo ni aina ya maombi, ndio naendelea hivyo. Hata kama sitamki vitabu. Kwa nini tunafumba macho?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwangu mimi naona ni hali fulani ya utulivu mbele za Mungu na hali ya kunyenyekea na kutafuta utulivu mbele za Mungu.
Okay. Tunachukua hilo, kutafuta utulivu. Amina. Oh, haleluya. Kutafuta nini? Utulivu. Na ni utulivu wa fikra. Kwa sababu mara nyingi macho huwa yanapeleka taarifa katika akili yako ya vile vitu vinavyopita. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kama haufumbi macho, Baba Mungu, kwa jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Mtu anapita, unaona na kiatu cha mchuchumio, anaingia kanisani kacha kacha. Unaweza kusema amina, afu unaendelea. Wapo watu tukisema fumbeni macho, bado hafumbi nini?
Macho. Kwenye mikutano ya Injili, wainjilisti wanasimama wanasema watu wote, mkutano mzima, fumbeni macho. Mtu ndo kwanza anatembea anakatiza nenda sehemu nyingine. Nisiwaone mnafanya hivi kuanzia leo hapa mpaka Jumapili nyingine. Mwinjilisti anataka kwamba kila mtu aanze kufikiria kuna kitu gani kitatokea, au nikifumbua nitakuta moto umeshuka, nitakuta nini? Kuvuta, kufeel. Haleluya, uwepo wa Mungu. Fanya hivyo. Na wale ambao wanakuwa ni wageni, na wao watafanya hivyo. Haleluya. Lakini inakupa sasa wewe kutoka katika mwili wa nyama, nafsi yako ifikirie ambavyo havionekani. Bwana Yesu asifiwe. Ifikirie ambavyo havionekani. Kwa hivi roho yako itabaki tu inamwangalia Yesu na kutamka yale ambayo Roho Mtakatifu anakuongoza kutamka. Wengine hata mahitaji yetu hayajibiwi ama hayafiki kwa sababu hatuna utulivu wakati tunaomba. Hatuendi mbele za Bwana na kusema tunataka kushusha uwepo wako. Wanasifa wenyewe mara kadhaa wako wanaabudu, yani wanaabudu. Hey, wana ishara hao. Kuna mwingine anakuwa anapiga magoti, mwingine anakimbia huku, mwingine anafumba macho, mwingine hajafumba macho. Huwa mnawaangalia eh? Sasa utawezaje kuwafanya wale ambao wanaiangalia madhabahu na wao waingie kwenye uwepo fulani? Kwa nini tunaomba tukiwa macho bila kufumba macho? Kwa nini? Filipo. Mwinjilisti Filipo, imeandikwa katika Matendo ya Mitume sura ile ya 8, akamhubiri mchawi wa Samaria, akaokoka, akashangaa alipoona moto wa Roho Mtakatifu. Mchawi yule ambaye Samaria ilimuona kama Mungu, akamuuliza Filipo, nguvu hii ninaweza kununua? Haya, ulikuwa umefunga macho ama ulikuwa karibu Filipo?
Swali sijalielewa, nilikuwa nimetoka nje. Nilikuwa nimetoka.
Haleluya. Mwinjilisti Filipo, tunajifunza aina za maombi. Na katika kuomba tunatakiwa tuombe katika roho, nafsi zetu na miili yetu ikiwa pamoja, ikifungamanishwa katika maombi. Kwa hivyo wakati unaomba, mwili huu kuna matendo lazima yatokee. Utapiga magoti, utasujudu, utanyosha mikono, na sasa tunasema utafumba macho. Swali limejibiwa. Na swali lako, kwa nini tunaomba tukiwa tumefumbua macho? Wakati fulani tunafunga macho, wakati mwingine tunafumbua macho. Hii ya kufumbua macho kusudi ni nini?
Bwana asifiwe. Najaribu. Tunaomba kwa kufumbua macho ili tupate nguvu ya kuweza. Tunaomba kufumbua macho ili tuweze kupambana na adui yoyote aliyopo. Maana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aliyopo tunaweka
Haleluya.
tunakuwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yaani kama kuna pepo lipo hapo au yoyote tunampa.
Amina. Mwinjilisti Filipo anasema ili tupate nguvu. Ili tupate nini? Nguvu. Haya. Edina, kwa nini wakati fulani tunaomba hali macho yetu yakiwa yanaona? Edina Mpapi.
Mara nyingi huwa tunaomba tukiwa tumefungua macho kwenye maombi ya vita.
Oh, haleluya. Ubarikiwe. Anasema tunaomba tukiwa tumefungua macho kwenye maombi ya nini? Ya vita. Kwa hivyo amejibu swali, ni wakati gani tunafumbua macho? Wakati wa vita. Haleluya. Na kusudi ni kwamba uweze kuona namna adui anavyopambana na wewe. Wakati mwingine unaweza ukawa unaomba hapa maombi ya vita, mtu akavua kiatu akafanyaje? Akakutupia. Kwa hivi unaomba unafanyaje? Unakwepa, afu unaendelea. Lakini ni zaidi ya hapo. Tumejibu wakati gani tunafumbua macho. Ni zaidi ya hapo. Moja, Mungu huwa anatumia miili yetu. Waliokuwepo ni lini? Mkesha sio wa Ijumaa ila nadhani Ijumaa ile nyingine kuna watu tuliwafanyia maombezi hapa. Baada ya kuwafanyia maombezi, kilichotokea Bwana ndiye alifanya. Lakini mmoja baada ya kuwa kama amefunguliwa, wakati bado yuko hivi na nadhani amefunguliwa, nikamwambia niangalie katika macho yangu, na hakuweza, akaanza tena kupiga kelele. Kwa sababu Bwana anaweza kutumia hata macho. Yaani unapomwangalia unatoka mwali mmoja mkali sana, hawezi kuangalia. Kwa hivyo Mungu anaweza akatumia macho yako kwa ile nuru ama ule utukufu uonekane upande wa pili. Lakini pia zipo ishara ambazo Roho wa Kristo atakwambia, angalia, unamwona yule ambaye anaangalia kushoto, anaangalia kulia, kuna kitu fulani, mwambie apite mbele. Amina. Ama atakwambia angalia mkono wake jinsi anavyofanya, nguvu iko kwenye kidole, mshike pale. Sasa ukiwa umefunga macho, Roho Mtakatifu hawezi akasema na ukajua ama ukaona. Yule kaka mwenye nguo ya brown. Oh, haleluya. Ndio maana Biblia inasema katika maombi ya Waefeso, maombi ya Paulo kwa kanisa la Waefeso katika Waefeso 1:17 18, Paulo analiombea kanisa la Efeso lipate roho ya ufunuo. Kwa hivyo hata huo ni ufunuo. Kwa hivyo Bwana anakuambia kuna 1, 2, 3. Amina. Mungu awabariki. Tumemaliza Sunday school yetu asubuhi ya leo. Maswali utauliza Jumatano. Bwana awabariki sana. Praise and worship team.